Nilipata neema jana ya kusikia vyenye wazungu wanapanga juu ya kuangamiza mtu mweusi. Nakwambia ni kilio sana. Siku zezi zinakuya, hakutakuwa vya kwenda Afrika ama semu banki utume zaidi ya $100. Siku zezi zinakuya hivyo vitu havitafanyika. Ama vyaseme banakutikia uende kuoa Afrika ama kuolewa Afrika, havitakuwa. Bali jiasosie na mabanki yote, biko banapanga jinsi batenda banakase mambo polepole. Hakuna kutuma dolari hizi, hakuna kutuma zaidi ya hapa. Banapanga vitu batabapitisha mu vituko mu souffrance mwa nchi yabo. Banasema jinsi mulibakimbizaka Afrika, mulikimbiza ni Mubeleji Afrika, mulikimbiza Mufaransa, mulikimbiza siyo Muamerike, mulikimbiza Mukanadie, mulikimbiza siyo nani. Banasema nabo wanataka kulipisha kisasi, na kisasi batailipisha munjia yenye hapana ile ya utumwa yenye mnawazia, hapana. Bataenda mu mamakambi kule kuleta batu bakimbizi, batakia basulubisha huku. Hivi balishaanza kimya kimya, lakini siku zile ziko zinakuya itakuwa ya ajabu kuzidia jinsi leo iko. Utakuwa na pia na batoto yako ine mukambi ama tano ama ngapi, mzungu anabeba bote, na kisha babeba bote anayua pale anakuua. Sasa muda yenye anakubeba batoto atakupitisha mwaibi mwaibi mwaibi, akupotezee muda, usikumbuke kujenga kwetu. Juu bazungu baliyua, balipata ile maunabii, baliyua ke Afrika kesho iko nabadilika, Afrika kesho itabadilika. Sasa bazungu wanaona tufanye aye sasa, na tushajulikana, sie ndo banaogopaka, sie ndo bashatia matumaini yetu kwetu. Sasa tukikia aibika tufanye aye. Ndo banakamata mtu mosi awe kilalo yabo. Sasa biko naanza kutumaliza aye sasa. Kwa hospitali ukienda tu nasikia kamararia, kuliko tu bakupime budamu bwevi banatosha serenge 10 6 7. Ile yote ni kukumaliza polepole. Balianza hii mbinu zamani, balishatoa mbinu ya kusema batatoa chanjo, benye batapokea ile chanjo uyoko mulise na we ya batu ya kwenda ya na batatumikisha pesa na patakuwa mataarifa fulani kusema ukipima hii chanjo ya siku 2 ya siku 3 utapokea franga fulani, utapokea hivi, itakuwa hivi. Leo tena kumaliza watu. Weye mwenyewe uko unashindwa kuonesha watoto ase juu mtoto alizaliwa hapa ni wa hapa, hapana. Bazungu batamumaliza kimya kimya. Ndoko naona ku masomo balitia sheria, banakogota mtoto pembeni. Tuambie, sheri wangu niambie, bebe niambie. Banatia nabo mabombo pale nabo majue. Banabembeleza mtoto, banakorompwe mtoto mpaka mtoto aseme bongo tu, baba ananipigaka, mama ananipigaka. Banapata mulango ya kuingia mwako. Ile yote bazungu balipanga. Jana nilipata neema ya kuchungulia nisikie bie biko napanga jinsi bata angamiza mtu mweusi mwa hii Bulaya. Nakwambia ni kilio sana. Batabaletea manyumba ya kupanga yenye Mungu wangu. Batabaletea manyumba kusema seme hii nyumba utaikamata kisha miaka fulani itakuwa ya kwako. Ile yote ni njama, ni porojo ya kuangamiza mtu mweusi. Kimya kimya banapanga nyine system, batapandisha mshahara kwa hii makazi ya kutawaza wazee. Juu ile magonjwa banayua mubazee njo yenye iko. Bashapanga yote ya kumaliza mtu mweusi. Balishapanga kila kitu. Tutaanza kuwa tunabanyang'anya watoto. Jinsi mtu mweusi anapenda kama mtoto wake, pale njo tutaanza gusia zaidi. Itakuwa hole sana. Wakati itakuwa hakuna tena kurudia Afrika, hakuna tena kutuma zaidi ya dolari 100, zaidi ya $100 hakuna kutuma Afrika. Wewe mwenyewe kuuza hata kamusonge au kununua hata kamusonge kwenu, itakuwa shida, itakuwa kilio na kusaga meno. Utatia manguo mkichwa, utabeba manguo mkichwa mwa Ulaya, utabeba manguo mkichwa mwa Ulaya. Wewe mwenyewe ukumbuki kwenu wakati muda ngaliki, utabeba manguo mkichwa mwa Ulaya. Bazungu biko wanatafuta jinsi watafunga na Facebook, na Messenger, na WhatsApp na YouTube. Wanasema iko natufungula akili. Wanasema Moise Chombo iko anafungula watu akili kupitia mitandao ya kijamii. Sasa tutafanya nini? Tuangalie jinsi ya kufunga hivi, tuangalie juu ya hivi, tufanye hai, tufanye. Na biko mwele marenyo yote. Sasa hivi neema ingali, ungali unasikia hizi video zetu, unasikia hizi sauti zetu. Fungula akili, anza kuonesha watoto hapa sio kwetu. Anza kufanya miradi ya Afrika wakati bado hujaanza kutia manguo mkichwa. Itafika wakati mzungu atatia sheria zenye unataka kwenda huku wapi, unataka kwenda kushoto wapi, unataka kwenda hivi wapi. Unakutana mambo inakuwa magumu. Ulikamataka gari ya deni tuseme ya milioni 20, Kesho nakuwa milioni 40, 70, ngapi ngapi. Hauyatia manguo kichwa. Kesho inakuwa kamataka nyumba ya deni hazishaki. Wanakuambia utailipa $40,000, yenyewe nakosa ama 30. Unakuwa nalipaka hazishaki, hazishaki, hazishaki. Kesho watoto banakusumbua hivi, banakuletea makesi hivi. Hauyatia manguo mukichwa mwa hii Bulaya. Piko benye batalia leo, piko benye biko banazarau sauti, piko benye banazarau hii ujumbe. Kesho batatia manguo mukichwa mwa hii Bulaya, kesho batakimbia huku na huku, kesho batatia manguo mukichwa mwa hii Bulaya. Benye biko banazarau hii ujumbe ya Moise Chombo. Leo Mungu amenifanya neema, ni kweli leader wa mataifa. Niokoe mataifa. Watu wanazarau, watu wanapuuzia. Muda ungaliko sasa, kumbuka kwetu. Bulaya sio kwetu. Piko bya mingi biko binapitikana mwa Bulaya yenye ukikuya, utajionea ukweli. Ulaya ni kama kaburi, ukishaingia Bulaya kutoka ni neema. Na kushangaa mwenyewe kwa pendo uzishe kaparsele kako, uzishe kagari kako, asijue kuye Bulaya. Batu wanatoa machozi huku Bulaya. Nile tu makuku watu bashaka zoea kula basi. Kitanda basi unalalia kitanda mzuri, lakini sankero shatoka mukitanda. Ulishaenda mu mabaridi juu ya kutafuta jinsi ya kulipa mafaktire. Hiyo ni butumwa tu kwamo, ni butumwa moya maajabu sana tu kwamo. Juu ya kufanya harusi, upite mwa hivi, bakupitishe mwa hivi, bakupitishe mwa hivi, bakuchunguze hivi, bachunguze hiki. Ni butumwa hali ya juu tu kwamo sana. Kwa muganga penyewe, wona bapatiaka tu mwili yako unalala pale, batoshe hivi, bafanye hivi mwa mashine, bafanye hivi. Unaona ni watu wanatumika na nguvu za giza. Habana ile mabolozi yenu ase ya mitishamba, uchanje chanje bumani ufeni. Bale aba banonana na shetani macho kwa macho. Hivi mzungu anaonana na shetani macho kwa macho. Bali yua ke batu ya Afrika biko na nguvu za Mungu. Tutafanya, acha kazi, tutie kazi zibachokeshe za ajabu. Mtu alishachoka, kisha anatoa mafaktire kunyumba na watoto wanamsumbua, tufanye. Ule mtu ataikara ku maombi kweli, atakesha kuzamwa na bakatiele masisteme yote kubafunga macho. Lakini nampenda Mungu kwa sababu ni mwema. Mungu alisema hatafanya jambo lolote bila kushirikisha watumishi wake. Na ndio maana leo hii sauti, seme sauti ya mtu iliaye nyikani. Ndio maana leo ujumbe nataka ikufikie. Anza kuona mbali. Wakati habayafunga mabenki, wakati habayafunga ma Facebook, ma YouTube, manini, anza kufanya jambo kwenu na ufikirie kwenu, kwa sababu mambo yatabadilika siku kwa siku. Mzungu ataleta hivi, ataleta hivi. Alijaribu kwanza, akaanza, akapima vya kwanza kunyang'anya wakimbizi watoto, akaona vinakamatika. Kesho bataanza nyang'anya na wewe mtu mzima. Wewe mtu mzima batakunyang'anya. Batakuzingizia makesi yenyewe kufanya, unauzia ndani mukasho kule mu prison. Bataleta hiki, bataleta hivi. Kukazi penyewe batakutia mamitego pale mpaka uende tu kufungiwa. Ama mpaka batakutia tu fasi yenye piko machuma fulani banayua, ukitumika inga mzima pale ama mwezi, lazima utaumia tu na unakuwa kilema. Yaani wazungu wanapanga njama ya kumaliza mtu mweusi kwa kila hali, kwa kila aina yoyote. Na mtafikiria, mtatambua hiyo. Sasa wenyewe ni nyuma, sasa watabakiaka mwa Bulaya, wengine bashaka rudia Afrika, juu kila mtu atarudiaka kwao. Na wenyewe batarudia kwao ni wenyewe balipata neema ya kusikia wenyewe niko nasema, anatia kamusonge kwao. Sasa wenyewe batabakiaka huku, shida ishakuwa mingi, ziki inapita. Ndo batatiaka manguo mukichwa mwa Bulaya sasa. Bale wenyewe balikuwa najiona bashaka fika. Abo manake hawezi sikiliza Moise Chombo. Ye ndo ashakamaliza, ye ndo ashafika Bulaya, ye ndo siwe kwa. Ndo wenyewe batatia manguo mukichwa huku. Na ile wakati patakuwa hakuna Facebook, hakuna YouTube, mzungu atakuwa alizimisha yote, mzungu atakuwa alikamata yote hivi. Itakuwa kilio na kusaga meno mwa Bulaya huku. Penye wewe ulishaona unafika, unashindwa kutunza batoto yako, unashindwa kuonesha batoto yako bakumbuke kwetu. Wewe na bibi yako mupatanaki tena, mulishaka achana, siwe juu kama ya utu tumasamaki twa Bulaya twenye tushaka kuwa périmé, juu ya mamikate yenye mnarogotaka, juu ya viti yenye mnayala musalon na matelevizio ya madeni. Ni nini muko wamo? Kuna batu wenye Bulaya ya kesho bataiona buchungu hii Bulaya. Hii Bulaya ya kesho hii, wakati mzungu atafunga kila kitu, utajuta. Utakuwa unaanza angalia bilato ndo bitanisaidia nini? Niliazaka kabati yote bilato. Niliazaka kabati yote masakame. Niliazaka tu njo mikate na makuku mu friji, mu frigo. Niliazaka ndo nani nani yote nayala tu, sijue ni mamaskara, sijue ni mamatela tu ndo mimi nayaza mu nyumba nini. Bile vyote havitakusaidia kitu ile wakati.
Utatia mango kichwa mwa hii Bulaya kama utasikia, kama utakum.